Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kukamilisha usajili wa winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya DR Congo Elie Mpanzu akitokea katika klabu ya soka ya Vita Club. Basi maswali yamekuwa ni mengi. Je, mchezaji huyu atakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba lini? Je, mchezaji huyu ataweza kucheza mechi za kimataifa za Simba? Kwa sababu ikumbukwe tunashuhudia dirisha kubwa la usajili ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara limeweza kufungwa, lakini Simba wameweza kumsajili mchezaji huyu ikiwa tayari dirisha kubwa la usajili limefungwa. Je, TFF ataweza kutoa vibali kwa nyota huyu kuweza kuitumikia Simba katika michuano mikubwa ya ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara sambamba na mechi za kimataifa za kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ikumbukwe Simba Sports Club wameweza kuqualify kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa Top 5 Media tumeweza kuchimba kuweza kujua ni nini ambacho kitakwenda kutendeka kwa mchezaji huyu na je, ni lini ataanza kuonekana kiwanjani akiwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeweza kuinasa, usajili wa mchezaji Elie Mpanzu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, habari ndani kabisa ni kwamba Simba Sports Club wamelipa dola 200,000, ambapo fedha hizi ni zaidi ya milioni 544 kwa kuweza kumsajili Elie Mpanzu akitokea katika klabu ya soka ya AS Vita. Kwa hiyo mchezaji huyu alikuwa bado na mkataba na klabu ya soka ya Vita Club, lakini Simba wakaweza kuvutiwa naye na kuweza kufanya mazungumzo naye. Kwa hiyo tayari Vita Club wameshatoa vibali vyote vya nyota huyu kuanza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Sasa tunarudi katika lile swali la msingi, je, mchezaji huyu ataanza kuonekana uwanjani lini? Sasa kwa mujibu wa TFF ni kwamba mchezaji Elie Mpanzu hatoweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba katika mechi zinazosimamiwa na TFF, yani Ligi Kuu Tanzania Bara sambamba na kombe la CRDB Bank Sport Federation Cup. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine nyota huyu hatoweza kuitumikia Simba katika michuano ya ndani. Sababu za kushindwa kuitumikia michuano ya ndani ni kwamba nyota huyu amesajiliwa kwa sababu tayari dirisha kubwa la usajili limefungwa. Pia mchezaji huyu amesajiliwa akiwa na mkataba na Vita Club. Kwa hiyo sheria za TFF haziruhusu mchezaji ambaye amevunjiwa mkataba kutoka sehemu kisha mara baada ya kusajiliwa akasajiliwa moja kwa moja. Lakini kama angekuwa ni mchezaji huru, yani ambaye alikuwa ashamaliza mkataba na klabu ambayo ametoka, basi kwa upande mwingine Simba wangeweza kulipeleka jina lake TFF na TFF wangeweza kulipitisha na kuweza kuitumikia Simba katika michezo, lakini kwa sababu alikuwa na mkataba na klabu ya soka Vita Club, ndio sababu ambayo imemfanya TFF kushindwa kumsajili. Kwa hiyo hapa atasubiria mpaka dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa, basi Simba kwa sababu tayari wana idadi ya wachezaji 12 wa kigeni, wataliondoa jina moja kisha jina la Mpanzu lisajiliwe kama orodha ya wachezaji ambao watatumika katika michuano inayosimamiwa na TFF nchini Tanzania, ambapo kwa mujibu wa kanuni 66 vipindi vya usajili inasemaje? Kipengele cha kwanza inasema hivi: wachezaji wanaweza kusajiliwa katika moja ya vipindi vya usajili vya msimu vilivyopangwa na TFF. Yaani kipindi cha kwanza cha usajili kitakuwa wakati wa kuanza msimu. Hapa tukienda kuongelea ile dirisha kubwa la usajili. Barua inasema hivi: kunaweza kuwa na kipindi cha pili siku chache baada ya ligi kuanza, na kipindi cha tatu kitakuwa katikati ya msimu. TFF itatangaza kuanza na kuisha kwa vipindi vya usajili. Kwa hiyo kwa mujibu wa TFF, mara baada ya ligi kuanza kuna uwezekano mchezaji akasajiliwa, lakini mara baada ya kusajiliwa nini kinafuatia? Sasa kipengele cha pili kinasemaje? Mchezaji wa kulipwa ambaye mkataba wake umekwisha kabla ya kipindi cha usajili anaweza kusajiliwa nje ya kipindi cha usajili. TFF itahitaji kujiridhisha juu ya kuaminika kwa hali nzima ya kumalizika huo mkataba na maombi mapya ya usajili yanayokusudiwa. Hali hii haitamuhusu mchezaji ambaye mkataba wake umesitishwa au umevunjwa. Kwa hiyo tunaona kipengele cha mwisho kinasema kwamba kuna kipengele ambacho kinaruhusu mchezaji kusajiliwa hata kama dirisha limefungwa, lakini kama mkataba wake umekwisha, ni moja kwa moja anakuja kama mchezaji huru, basi TFF wataweza kumpokea na kumsajili. Lakini ukiangalia situation ya Mpanzu ni kwamba Simba wameenda katika klabu ya soka ya Vita Club na kuvunja mkataba wake ambao ulikuwa umebakia. Kwa hiyo Simba wamemsajili mchezaji ambaye alikuwa na mkataba. Kwa hiyo hapa sasa Mpanzu kuonekana katika mechi za Simba mpaka pale ambapo Simba Watakapokuwa wameruhusiwa katika dirisha dogo la usajili kufanya usajili, basi ndipo ambapo wataanza kumtumia Elie Mpanzu. Lakini kunako michuano inayosimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, kwa sababu Simba wameweza kufanikiwa kutinga hatua ya makundi, basi Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao hawakucheza mechi yoyote ile ya kimashindano yanayosimamiwa na CAF. Kwa hiyo tunaona kwa sababu Simba wamekwenda hatua ya makundi, kutatokea dirisha la usajili ambapo Simba watapeleka nyota wao ambao watakwenda kucheza hatua ya makundi kabla ya makundi kuanza. Kwa hiyo jina la Mpanzu Simba wanaweza kuliweka miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuichezea Simba hatua ya makundi, kwa sababu nyota huyu hajacheza mechi yoyote ile hapa barani Afrika, kwa sababu alikuwa kule Ubelgiji katika klabu ya soka ya KRC Genk, na ndiyo maana mchezaji huyu ameanza mazoezi na kikosi chekundu wa Msimbazi akitarajia kuungana na wachezaji ambao watakwenda kucheza mechi za kimataifa, huku akisubiria dirisha dogo la usajili lifunguliwe ili aweze kusajiliwa kama nyota wa Simba ambaye atacheza pia na mechi za ligi kuu sambamba na kombe la CRDB Sport.